Amina, mteule wa Mungu. Twende tukafungue Matendo 28, mstari wa Matendo 28 mstari wa 26. 8 mstari wa 26. Kuna kitu hapa nataka nikuelezee mwana wa Mungu, nitakusomea katika jina la Yesu Kristo. Akisema, enenda kwa watu ukawaambie, kusikia mtasikia wala mtafahamu, kuona mtaona wala mtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hao imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa ni Mungu anazungumza kitu. Kusikia mtasikia, yani utakuwa unasikia mtu anakuambia hiki lakini huelewi, yani ufahamu umefungwa, lakini hamtafahamu, unashindwa kupambanua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuona mtaona lakini hamtatambua. Unaona kabisa pale ni hatari. Ndio maana sana mtu ambaye yuko kwenye madhabahu za uongo atakuwa anaona kabisa pale hivi hatari, lakini ufahamu umefungwa, kwa hiyo anashindwa kutambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile hali ya kutambua kwamba hapa niko kwenye hatari hawezi kuelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Ndio hii, yuko gerezani, amefungwa, ufahamu wake umefungwa. Macho yake yamefungwa ya rohoni, haoni. Unamwambia mwenzangu kuna hatari hapa, haoni. Kwa sababu gani? Ufahamu umefungwa, macho yake ya roho yamefungwa.